Tulikuwa na kipindi kizuri sana siku ya Jumanne, tulianza somo letu la zaka na tutaendelea leo na baba atapanda baada ya mimi. Haleluya. Kwa hiyo tuliona juu ya sadaka, jinsi matoleo yalivyo na jinsi ambavyo tunavyoweza kumtolea Mungu tukitarajia kitu. Tukaulizana katikati yetu kuhusu ibada za tunaposema tunamtolea Mungu, au nilipotangaza kwamba wiki hili tutafundishana juu ya kumtolea Mungu. Baada ya kufundishwa kinachotokea ni nini? Tukaona kinachotokea ni maongezeko tunapomtolea Mungu. Lakini nikauliza tena swali lingine. Tunaposema ibada ya leo yamkini ni ibada ya uponyaji. Baada ya ibada kuisha, tunaitaga wale watu wanaohitaji uponyaji. Na tunapowawekea mikono, wanaporudi wanaamini wamepokea nini? Nijibu, wanatoka hapo wamepokea nini?
Kuponya.
Sasa tukasema, je, ikiwa ni ibada ambayo tumezungumzia juu ya utoaji, baada ya ibada ya utoaji nini kinatokea?
Yes. Ni kupokea.
Kupokea maongezeko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo natamani sana tuione hii zaka kwa sababu nina muda mchache. Nitaanza na zaka. Tutakuja kuona malimbuko, tutakuja kuona sadaka zingine. Haleluya. Nikawa nasoma ili andiko la Malaki 3 na ule mstari wa 10. Nisomee. Alafu kuna kitu niongelee hapo. Malaki 3 na ule mstari wa 10. Malaki 3 tusome wote.
Malaki 3.
Tulisema ibada zetu lazima tuwe na Biblia, kwa sababu sasa hivi tunaposoma wote tunajifunza.
Yes.
Na unaposoma kuna kitu kinaingia zaidi kuliko kusomewa. Na alafu ukishasoma na mimi nikirudia lile andiko linakaa.
Amen.
Karibu tusome. 1, 2, 3.
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Leteni. Haleluya.
Amen.
Anaposema leteni, Mzee Veda, mtu anaposema lete, lile ni ombi au? Asante. Ndio mimi nampenda hapo. Haleluya. Na Mzee Raymond na wakina mzee hapa. Haleluya. Leteni, yani ni amri. Hiyo haina kubembeleza. Watu wanasema haina kuremba. Leteni zaka kamili. Ina maana kitu kikisemwa kamili ni kitu kilichohesabika, kinajulikana, kimejitenga, tofauti na sadaka zingine. Leteni zaka ghalani ni amri ya Mungu kwamba tulete nyumbani mwake zaka. Kitu kilichowekwa ni amri, yani ni sheria. Kila muamini, hili ni agizo lako. Kila mtumishi wa Mungu, hili ni neno lako. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Alafu anasema mkinijaribu. Zaka inajaribiwa. Naipenda hii. Haleluya. Shamsia, zaka inajaribiwa. Hivi Mungu akiweka jaribio, ina maana anatamani ujaribu ili umuone Mungu kweli anafanya. Si agizo lake, amesema tulete. Kama tulete, baada ya kumjaribu Mungu kwa kutii, nikaleta zaka iliyokamilika kwake, alafu nione nini kitatokea.
Alafu anaendelea kusema baada ya kuleta na kumjaribu, matokeo yake ni haya. Anasema muone kama. Haleluya. Yesu mzuri, eh?
Now.
Haleluya. Yesu mzuri.
Amen.
Muone kama sitawafungulieni. Sio yeye. Jinsi atakavyotufungulia. Kilichofunguliwa hakikomi, Mama Veda.
Amen.
Muone kama sitawafungulieni. Kilichofunguliwa hakuna wezaye kufunga, labda mtu afunge. Lakini Mungu akishafungua, nani anaweza kufunga mkono wa Mungu?
Hakuna.
Hakuna. Muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa mbingu ikifunguka kwa ajili yako, nani anaweza kusogea sehemu kulikofunguliwa? Ni sawa na wingu lililotembea na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lile wingu halikuwahi kuondoka kwao. Mchana waliongozwa na wingu ambalo liliwapa kivuli, usiku wakaongozwa na wingu mfano wa nguzo ya moto ikiwaongoza usiku, yaani kuwamulikia nuru.
Hallelujah.
Tunamtaka Mungu yupi? Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukimjua Mungu utazijua hata saa. Haleluya.
Amen.
Utazijua hata dakika. Utamjua Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Jana nimeibiwa, sema nimeibiwa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Lakini juzi yake niliota ndoto kwamba kuna mwizi wakati natembea akafungua begi langu, akachomoa pochi yangu iliyokuwa ina pesa. Lakini nilipokaza nikasema kuna mtu ameniibia hapa, lazima arudishe. Sitatoka hapa mpaka arudishe. Yule mwizi alikuja akitetemeka na akanirudishia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikuelewa. Yaani sisi bado tunafanya mtihani. Mimi nakwambia mtihani wa Mungu, mzee Raymond. Sijui tutamaliza lini hii shule mzee. Haleluya.
Amen.
Tuna mtihani. Kila mtu aliye hapa ana mtihani. Jaribu lako ni dogo sana. Yawezekana tatizo lilonalo limebanwa tu kwenye njia ya utoaji. Ndio maana unaona uoni pesa, uoni chochote. Kweli jana katika pita pita zangu niliibiwa. Sawa na maono. Ila mimi baada ya kuibiwa sikusala. Kumbe ningesala labda ingerudishwa.
Amen.
Kumbe Mungu ananipa maelekezo kwamba ile ndoto niliyokupa ulitakiwa uiombee na uwe na tahadhari ya kesho kitakachotokea. Mimi nikapuuza, nikajua ni ndoto tu, kama tunavyosemaga ni ndoto tu. Hili somo sasa nataka nilirudie, nijifunze vizuri juu ya ndoto.
Amen.
Mmeona sasa shule ya Mungu. Mungu kila unapoenda darasa jipya lazima akupe mtihani. Haleluya.
Amen.
Tumefungiwa baraka zetu kwa sababu hatujafuzu mtihani. Anasema leteni muone mkinijaribu kwa hiyo kama sita. Unaweza Mungu akakuletea baraka. Nilikuwa nikimsikiliza ushuhuda wa mtu. Yule mtu akasema baba mmoja alilipwa pesa milioni 500. Katika milioni 500 zaka ni shilingi ngapi mtumishi wa Mungu?
Milioni 50.
Milioni 5.
50.
Milioni 50 ndo zaka, milioni 50.
Yes.
Waza hilo jaribu lije kwako. Umechukua milioni zako 500 ziko hapo, alafu unyofoe milioni 50 tu ya Mungu. Wewe chukua hilo darasa ndio unazo katika, yani imagine sasa ndio zako. Alafu Mungu anataka milioni 5 tu kwenye hiyo hela uliyoipokea.
Jinsi mahesabu yako yatakavyoenda mbali, jinsi utakavyoona mchungaji atakavyozitafuna hizo pesa, alafu jinsi utakavyosikia ubaili kama ni zako. Haleluya.
Amen.
Sasa yule mama mme wake akaleta, akamwambia mke wangu, katika hizi kabla hatujafanya chochote, sitaki kesi na Mungu. Haleluya. Sitaki nini? Kesi na Mungu. Nilimuomba, wakati umefika, nimepata. Akamwambia mke wangu, nyofoa hapo milioni 5 kwa ajili ya Bwana, tuzipeleke kwenye madhabahu. Nisikilize kwa makini. Mke akasema hivi, wewe una kichaa, milioni 5 zote, milioni 50 zote tuzipeleke madhabahuni? Hapana. Mimi hapa na plani ya kufuga nguruwe. Umenielewa? Yaani ile plani ilikuwepo, hawana pesa. Pesa zimeingia, mahubiri yanaanza kwenye kichwa. Mwalimu mwingine anaanza ano wake. Lile nataka nijenge mabanda ya kisasa tuweke nguruwe. Wale nguruwe watazaliana. Tayari anaanza, shetani anaanza kupiga mahesabu kumshawishi yule ambaye tayari moyo wake ulikuwa unamwangalia Bwana. Akamwambia tunatakiwa tujenge mabanda ya nguruwe. Nguruwe wanapatikana mahali fulani, wale nguruwe warefu wanazaa watoto wengi, wale watoto wakikua, nguruwe mmoja sijui ni milioni sijui. Kwa hiyo baba, mimi nakwambia katika wale nguruwe ndio hapo sasa nitaanza kutoa zaka. Mume wake akamwambia, tafadhali toa hiyo pesa. Mama akaihesabu akaitoa pembeni. Haleluya. Wakaja kanisani. Baba yule ana tabia, mke wake ndio anapeleka zaka. Haleluya. Yaani ni utaratibu wa kijinga kwenye familia ambao hauhusiani na Mungu. Kila mtu ana Mungu wake. Ndio maana Mungu akasema hata mkono wako wa kushoto usijue utoacho. Hakuwa na maana kwamba unapoitoa ile hela mkono wako usijue. Alikuwa na maana hata rafiki yako, hata mke wako, hata mme wako, hata yoyote asijue unachotaka kufanya. Ukitaka baraka za Mungu kwenye maisha yako ni wewe na Mungu. Haleluya. Alichokosea tu alitakiwa atoe, alete madhabahuni, alafu ndio amshirikishe mke wake kwamba nilitoa zaka katika hizi pesa. Sasa tufanye majukumu kwenye hizi. Mungu sina kesi naye. Haleluya. Sasa hela imeonekana. Mama yule alipofika kanisani, tuna wimbo wetu, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namrudishia ya Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Imba. Swali linakuja, ni kweli alichokupa yeye umemrudishia? Ni kweli unamtolea kwa furaha? Ni kweli unatoa zaka iliyokamilika au unaipunguza? Neno linasema hata unapotoa ukaruka ukutoa mwezi huo unaofuata lazima ulipe 5%. Yaani katika 50,000 ulioipokea hukulipa zaka wiki hiyo ambao uliipata ile pesa, wiki inayofuata ukapata pesa ya kulipa zaka, utailipa ile ambao uliila, alafu utaongeza na 5% ya Mungu kwa sababu umemuibia.
Ndio maana sisi ni wezi, tunaitwa na Mungu. Nyinyi ni wezi, mnaniibia na mnaniibia mimi zaka na dhabihu. Haleluya. Fungu la 10 tumemwibia Mungu mara nyingi. Ni katika mbuzi wako 10, mmoja ni wa madhabahuni. Katika kuku zako 10, mmoja ni wa Bwana. Katika kila ulichonacho ambacho unafuga, cha 10 ni cha Bwana. Umelima, umevuna, cha 10 ni cha Bwana. Haleluya. Sasa waza kwenye akili zako, wale kuku uliowauza wote ulimkumbuka Mungu? Haleluya. Ni mtihani. Wakati watu wanaimba namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, yule mama alitoa? Haleluya.
Amen.
Hakutoa. Hakutoa. Alitoa labda hata 20,000 au 30,000 au tuseme tu hata laki. Akaja mbele hata milioni, hata milioni 5 anaweza akatoa. Kilichobaki si amekula sehemu ya Mungu. Huyo mtu atapataje mazidisho? Huyo mtu atapataje maongezeko? Mwizi anaongezewaje? Mungu anamwangaliaje mwizi? Haleluya.
Amen.
Mungu anamwangalia mwizi? Hamwezi kumwangalia. Ni kama majambazi tu walioko sero. Sasa waza jinsi tulivyo sero, jinsi tulivyo magereza. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kumtolea Mungu kilicho chake, kwa sababu zaka haina kubagaini. Zaka haina cha kesho, kwamba hii zaka ujiibie, unajiibia mwenyewe na unajila ganji mwenyewe, unajinyima mwenyewe haki zako za msingi. Haleluya. Ogopa kitu kilichowekwa fixed. Mnanielewa eh? Kitu kilichowekwa fixed, kwamba katika 10,000, 1,000 ni ya Mungu.
Fixed.
Katika 5,000, 500 ni ya Mungu. Katika 1,000, shilingi 100, shilingi ngapi?
100.
Ni ya Mungu. Niliongea nikasema asilimia kubwa ya Wakristo wengi wanajiona kama wao wanajioji wenyewe na kujijibu wenyewe. Ho, mimi nitamtoleaje Mungu shilingi 100? Katika 1,000 nilionao hii nitampaje Mungu shilingi 100? Siwezi kabisa hata kuweka kwenye bahasha. Yaani anajidanganya. Haleluya.
Amen.
Ni agizo la Mungu, katika 1,000 weka shilingi 100 yako, lete mbele za Bwana. Haleluya. Nilikuwa nawaza hata historia ya watu kugaiwa bahasha kanisani ni kama kuwapa uvivu watu wasijue kumtolea Mungu. Ni kama tunawabembeleza. Fungu la 10 hakuna kubembelezwa, ni maelekezo. Na umeshayasikia hapa. Ukitaka utajiri, utajiri haupo tu. Utajiri lazima ugawane na Mungu. Lakini Mungu hataki kingi, yeye anataka kikumi chake tu.
2. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu leo wameshahama viwango. Kuna watu wameshafika kutoa 50% katika mapato yao. Haleluya.
Amen.
Sisi bado tuko kwenye kikumi. Kuna wakati ufike, ni aibu. Ni aibu kuja ibadani unayo zaka alafu unasubiri upewe bahasha na kusaidia. Njoo umeiweka kabisa kwenye bahasha yako, andika jina lako kwa sifa kabisa zote, kwa sababu unamwambia Mungu kuanzia sasa nitakuwa mwaminifu katika kukutolea.
Amen.
Nitakuwa mwaminifu, sitakuibia, nitahakikisha ninakutolea.
Yes.
Mtu wa hivyo ndio anayeweza Akiwa amehifadhi zaka yake sehemu sahihi, na anakuja mbele za Mungu akiwa na raha kwa sababu amemtolea Mungu tangu nyumbani.
Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hela hizi mnahesabia mfukoni, eti umefika hapa ndio muda wa zaka, eti Mungu unamgaia ulichonacho tu mfukoni, una eti natoa tu. Hiyo zaka sio ya kutoa tu ovyo ovyo style. Zaka ina maelekezo. Haleluya.
Amen.
Hiyo sio kama sadaka zingine. Hiyo ni sadaka special. Sema special.
Special.
Na tumesema ili kanisa lazima tumiliki, lazima tutawale. Hatutamiliki tu, tutamiliki na tutatawala. Haleluya. Lakini kwa agizo hili la Mungu lazima tulitii, tulete zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Luka 11 na ule mstari wa 24. Nisome Princess
Luka 11 na ule mstari wa 24. Pepo
wa 42. 11:42.
11:42. Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za namna na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, bila kuyaacha hayo ya pili. Mstari wa 43. Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi.
Nilitaka hiyo, rudia.
Mstari wa 42. Lakini ole wenu Mafarisayo,
Ole wenu Mafarisayo,
kwa kuwa mwatoa zaka za namna
kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa.
za mnana
Kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa,
na mchicha
na mchicha
na kila mboga,
na kila aina za mboga,
na huku mwaacha mambo ya adili
na huku mnaacha mambo ya adili na ule upendo wa Mungu.
na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo ya kwanza,
Iliwapasa kufanya hayo ya kwanza
bila kuyaacha hayo ya pili.
bila kuyaacha hayo ya pili. Haleluya.
Amen.
Ole wenu, kwa sababu maana ya ole ni kama laana. Ole maana yake ni onyo kwamba hatupaswi kuleta zaka za mboga mboga hapa, kwa sababu mboga mboga ndizo mnazolima. Zile mboga mboga mnazitoa kwa sababu ziko nyingi, zinapatikana kiwepesi. Haleluya.
Amen.
Hawa Mafarisayo walitoa kwa jeuri, hawakutoa sawa na agizo la Mungu. Haleluya. Na nyakati hizo walitakiwa kutoa ng'ombe kwa sababu ng'ombe walikuwepo. Walitakiwa kuleta vilivyonona mbele za Mungu kwa sababu walikuwa navyo. Mafarisayo walikuwa wana madhahabu, maalumasi, fedha, dhahabu za kwao, lakini kanisani walileta vitu dhaifu. Ndio Mungu akakasirika akasema, ole wenu kwa sababu unaleta ambacho unakitazama. Haleluya.
Amen.
Mungu anachukizwa sana.
Sana.
Haleluya. Hatupaswi kuwa hivyo. Mungu anatamani tunapoleta mbele zake tulete vitu ambavyo vimekamilika, vile vitu ambavyo ni agizo lake. Haleluya. Nehemia 10 ule mstari wa 32 anasema, tena tukayafanyia maagizo kujitoa mwaka kwa mwaka. Haleluya. Kumbe kuna sadaka ya kuleta mbele za Mungu ya mwaka kwa mwaka. Haleluya. Anasema Tena tukajifanyiza maagizo kujitoza mwaka kwa mwaka theluthi ya shekeli kwa huduma ya nyumba ya Mungu wetu. Haikuwa wanatoa kwa ajili yao, haikuwa wanatoa kwa ajili ya watoto wao, walikuwa wanatoa theluthi ya shekeli kwa ajili ya huduma ya kazi ya Mungu, na walifanya hivyo mwaka kwa mwaka. Haleluya. Kwa mikate ya mwonyesho na kwa sadaka ya unga ya daima na kwa sadaka ya kuteketezwa ya daima ya Sabato na siku za mwezi mpya na sikukuu. Haleluya. Hawa watu walijua kumtolea Mungu, wakaleta sadaka ya unga, wakaleta sadaka zao za mwezi. Kumbe kuna sadaka hata ya mwezi. Kila mshahara wako unaopata kuna fungu la kumi la Mungu, sio la kwako, sio la mchungaji. Wewe unapoleta usijioji, lete kwa Mungu. Haleluya. Alafu anasema na ya sikukuu. Haleluya. Kumbe Christmas Margaret, tunatakiwa tuwe na sadaka iliyojitenga kwa ajili ya sikukuu. Haleluya. Tena kwa watu, tena kwa vitu vile vitakatifu na kwa sadaka ya dhambi. Upo hapo mzee Kamara? Anasema mpaka sadaka ya dhambi. Haleluya. Tunatakiwa tumtolee Bwana. Haleluya. Za kuwafanyizia Israeli upatanisho na kwa ajili ya kazi yote ya nyumba ya Mungu wetu. Kila kitu anasema ni kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu na kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya familia yetu. Lazima unapomtolea Mungu uanisha sadaka yako kwa maongeo yako, kwamba Mungu, hii sadaka ninayotoa ni kwa ajili maalumu, kwa ajili labda ya kazi yako, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, kwa ajili ya familia yangu na ukoo wangu, kwa ajili ya patakatifu pako, kwa ajili ya sikukuu ya leo, kama Yesu atakavyozaliwa kwenye maisha yangu, akazaliwe hivyo hivyo upya, nikawe mtu mpya. Haleluya. Zote hizi ni sadaka. Haleluya. Haleluya. Kisha tukapiga kura mkutano, makuhani na Walawi na watu juu ya matoleo ya kuni. Upo? Upo? Haleluya. Sasa hapa kuna hadi matoleo ya kuni. Sasa siku hizi kuna mkaa, siku hizi kuna gesi, siku hizi kuna umeme. Kumbe umeme unapotoa hela ukasema leo kwa ajili ya maisha yangu na familia yangu, leo nitatoa hii 200,000, nitamletea kuhani baba yangu ambaye ndiye anasimama kwenye madhabahu kwa ajili ya umeme, ili umeme unapowaka na sauti hizi zinapopita masikioni mwa watu, ninajikonekti. Haleluya. Na kuambia giza litapita kwa wengine, kwako nguzo ya moto itasimama. Hakuna uchawi, hakuna ushirikina. Kama yule binti aliyosema, nikawasha mshumaa hadi shambani, nikawasha mshumaa hadi chumbani. Yaani imani iliyoje! Akavikatakata ule mshumaa vipisi, akaweka chumbani, akaweka sitting room, akaweka kordoni. Kidogo ile imani iliyomtuma kufanya hayo, macho yake yalifunguliwa yule binti. Sio kwamba alikuwa ni mchungaji, sio kwamba ameokoka siku nyingi, ni siku 3 sijui 5, ana wiki tu. Lakini ile imani ikasababisha Mungu afungue macho yake. Ghafla anasikia sauti, tizama ukutani.
Anaona nywele. Tulimsikia Jumapili ushuhuda. Wangapi mlisikia huo ushuhuda? Sasa nikuulize, si ni nuru ile iliingia kwenye nyumba yake? Walipoona nywele kuziangalia, binti akasema hapana. Akatoka nje akazichoma kwa jina la Yesu. Alipozichoma ndipo ule ugonjwa uliokuwa juu ya baba yake ukahamia kwa adui yake. Haleluya! Naomba Mungu adui zako wewe walichokutupia wewe iwarudie wao mara saba. Tumetaabika, imetosha, na wao wataabike mpaka adui anakuja anaomba msamaha. Kweli mzee, mimi ndo nilifanya hivi, ndo maana ulikuwa unaumwa. Si unaona imani, mshumaa tu ukaleta majibu. Sasa kuna mkuyu hapo. Jumapili tutaukamata mkuyu.
Yes.
Hii ibada si ya kukosa.
Amen.
Hii ibada si ya mwingine.
Amen.
Hii ni ibada yetu. Haleluya.
Amen.
Jitahidi usikose Jumapili ili tuukamate mkuyu, maisha yetu yabadilike.
Amen.
Tumechoka mateso.
Kabisa.
Unaweza ukasema ni ibada ya sanamu. Sasa yule dada ilikuwa ibada ya sanamu.
I say.
Imani ndani ya matendo.
Amen.
Aliamini kile alichosikia kwenye madhabahu, akatii sauti ya nabii, akaenda akatekeleza, akafanya sawa na moyo wake ulivyotaka, akamwona Bwana. Na leo familia yake ina raha, ina amani.
Amen.
Magonjwa yaliyokuwa juu ya mama yake na baba yake wakawa wazima.
Amen.
Utele ukaingia kwenye maisha yao.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa kwako.
Amen.
Ukitii utakula mema ya nchi.
Amen.
Simama kwa miguu yako.